Alikuwa ananizuia nisiingie kwenye hicho chumba katika nyumba yake. Ina maana utakaa kote lakini kwenye hicho chumba anakwambia hamna kuingia. Yani kama aliweka masharti fulani hivi. Naweza nikasema hivyo. Kwa kweli jamani, maisha yalikuwa ni magumu sana kiasi cha kwamba tunakosa milo mitatu. Mtu akiumwa tupati dawa kwa wakati, ndio hivyo unatumia tu panado, mara uchemshe sijui 140 au uende hospitali. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu, uchumi ulikuwa wa chini sana.
Kwa hiyo dada yenu ndio kwamba amewaokoa.
Kwa upande mwingine katuokoa, maana kidogo sasa hivi nyumbani alhamdulillah wenyewe wanasema.
Kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo tupo na dada Amina. Yeah, Amina.
Amina Musa.
Amina Musa, au sio bwana? Ni mdogo wake wa yule mrembo ambaye anaishi na nyoka, nyoka ambaye hadi sasa hivi imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya mrembo huyo kuwa ni mtu ambaye ana ujasiri mkubwa tu ambao watu wengi wamejiuliza imekuwaje, kuna nini dada kama huyu, kwa nini amekuwa na ujasiri wa kumiliki nyoka ndani, nyoka ambayo hadi sasa hivi inasemekana kwamba inampa utajiri, utajiri ambao anaumiliki huyu dada ni kutokana na nyoka ambayo ameipata kutoka kwa mganga. Sasa wengi walikuwa wakijiuliza labda tumfahamu mdogo wake kama yupo tuweze kusikia lolote kutoka kwake. Leo nimeamua kukuletea mdogo wake tuweze kufahamu chochote ambacho labda anakifahamu kutoka kwa dada yake. Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Mzima.
Mambo yanaendaje?
Fresh, tunashukuru Mungu.
Naona mmekichafua
Hamna, kawaida.
yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nasikia hii familia bwana imekuwa saizi tishio.
Hamna, kawaida tu.
Okay. Sawa. Baada ya kuona kwamba dada yako au sio bwana anamiliki nyoka, ulikuwa unafahamu before kabla hujaona mtandaoni?
Mimi kama mimi nilikuwa sijajua, ila ndo kwa mara ya kwanza ndo nikajua kwa kupitia mitandao.
Okay. Huenda labda ulikuwa unaenda hadi kwa dada yako kuishi kwake. Kitu gani ambacho alikuwa anakusisitiza zaidi usikifanye?
Kitu ambacho alikuwa ananisisitiza ndo kama kile nilivyosema, alikuwa ananizuia nisiingie kwenye hicho chumba katika nyumba yake. Ina maana utakaa kote lakini kwenye hicho chumba anakwambia hamna kuingia.
Hamna kuingia.
Yani kama aliweka masharti fulani hivi. Naweza nikasema hivyo.
Okay. Hicho chumba ni kilikuwa kikubwa au ni sawa tu na vingine kama ambavyo ulikuwa unaona kwa nje?
Kwa kweli hicho chumba mimi sijawahi kuingia, kwa hiyo kwenye ukubwa sijajua. Ila ni chumba tu cha kawaida, ila nilikuwa tunaona tu ni mlango basi.
Okay.
Ndio.
Kwamba hakuna mtu yote wa kuingia hicho chumba.
Ndio, na alifunga na nini na kufuli. Kwa hiyo ni uwezekano ambao mtu hata akitaka kuingia kulikuwa huwezi kuingia.
Du, mambo mazito hayo.
Kabisa ndugu yangu, wewe acha tu.
Vipi lakini mandhari ya nyumba ya dada yako?
Dada kama mnavyoona sasa hivi kidogo mambo yamebadilika, nyumba yake nzuri, tunashukuru Mungu.
Okay.
Ndio hivyo mambo mengine yanaenda.
Hivi ukienda pale kwa dada yako ulikuwa unatamani kurudi?
Hapana. Maana kuna maisha fulani hivi. Kwa unakuwa yani unatamani tu siku zote uendelee kubaki. Sema ndo muda mwingine muda unakuwa uruhusu, labda umeenda tu kusalimia, inabidi tena urudi tena nyumbani.
Ulikuwa unatamani kukaa muda gani kwake?
Ikiwezekana hata kila siku.
Kila siku.
Ndio.
Uende ukaenjoy.
Ndio.
Kale maisha.
Kabisa.
Okay. Sawa. Kwa wale ambao hawamfahamu dada yako, wewe ndio unamfahamu dada yako. Dada yako ni mtu wa namna gani?
Dada yangu mimi ninavyomjua ni mtu wa kawaida tu, hana mambo mengi, na tangia alipopata utajiri wake anasaidia watu. Ndio hivyo mimi ninavyomjua.
Okay. Lakini dada yako anaonekana ni mpole.
Kwa upole napo ni mpole, sio muongeaji. Ni mtu wa kimya kimya sana.
Hao wapole hao wakuogopa hao.
Hamna, kawaida.
Mbona naishi na nyoka ndugu yangu?
Kawaida ndugu yangu. Unajua tena maisha harakati za utafutaji. Mtu anaamua kupita kushoto.
Okay. Sawa. Labda kwa yule ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza kutoka sasa hivi, maisha yenu yalikuwaje kabla dada yako hajawa tajiri?
Kwa kweli jamani, maisha yalikuwa ni magumu sana kiasi cha kwamba tunakosa milo mitatu.
Mtu akiumwa tupati dawa kwa wakati, ndio hivyo unatumia tu panado, mara uchemshe sijui 140, au uende hospitali. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu, uchumi ulikuwa wa chini sana.
Kwa hiyo dada yenu ndio kwamba amewaokoa.
Kwa upande mwingine katuokoa, maana kidogo sasa hivi nyumbani alhamdulillah wenyewe wanasema.
Kwenye familia yenu kuna nani ambaye at least maisha yake yapo juu labda kupita dada yako au anayefuatia kwa dada yako?
Kwa kweli kwenye familia yetu hamna mwenye maisha mazuri, wote ni maisha yao ya kawaida, yani loko.
Okay. Kama kawaida tu.
Ya kawaida sana. Kwa hiyo kama ni mtu alifanikiwa wa kwanza basi ni dada yetu.
Okay, sawa. Labda huenda kuna kitu ambacho mimi ninavyoona ni kwamba huenda labda dada yako kuna kitu ambacho kilimchukiza sana. Labda kwa majirani ambao wanamzunguka, ndio maana akaamua kuchukua jukumu la kwenda kwa mganga kwa ajili tu ya kupata mali. Ni kitu gani ambacho nahisi kwamba hiki hapa huenda dada yangu kilimchukiza au huenda dada yangu kilimfanya yeye akapata hasira kwenda kutafuta mali kwa haraka zaidi?
Mimi naona ni hali tu ya uchumi, na yeye ukiangalia ni mkubwa. Kwa hiyo akaona bora tu afanye vitu vya haraka haraka imradi aweze kusaidia familia. Maana hakukuwa na msaada wowote. Kwa hiyo mimi naona ni hali tu ya uchumi nyumbani, ndio maana akaamua kufanya vitu kama vile.
Okay. Sawa, majirani zenu walikuwa wanawaambia nini au kuna kitu gani ambacho majirani kilikuwa kinawafanya kinawachukiza hadi ambacho hadi sasa hivi unawasi da kweli dada amefanya ametuokoa kwa majirani kipindi hicho, maisha yenu yapo chini kabisa.
Kwa upande wa majirani ndio hivyo, mkitoka wanawasema, mara sijui wanaongelea familia ile maskini, kwani hawana ndugu, maneno kibao. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikawa nasema nilikuwa najisikia vibaya kama mdogo wa Latifa.
Okay. Sawa. Umaskini mbaya siku zote wanasema.
Umaskini mbaya ndugu yangu.
Baada tu ya kuona kwamba dada yako anamiliki jumba lile au dada yako ameanza kusaidia ndugu zako, kitu gani ambacho kilikupa wewe yani kilikupa majibu kwamba huenda dadangu anafanya hiki kwa ajili tu ya kufanya hiki au anafanya hiki labda pesa amepata kutoka kwa nani?
Mimi dadangu kwa upande wa kwanza nilivyoona alivyopata zile mali, kwa hiyo nilikuwa najua moja kwa moja labda kuna mtu ambaye anampa support nyuma. Kwa hiyo kwa upande wangu sikumfikiria vibaya sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa sasa hivi siri imeshafichuka. Unahisi kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafahamu labda hiki ambacho sasa hivi tunaweza tunakizungumza kuhusiana na dadako, labda wazazi wako au mtu wenu wa karibu,
Kwa mtu wa karibu hapo mimi na wasiwasi na baba, maana baba na dada lao lilikuwa moja. Ingawa sisi wengine tumekuja kujua baadaye, ila pengine baba na dada lao lilikuwa moja, kwa hiyo vyote vinavyoendelea walikuwa wanafahamu.
mama?
Mama si ndo kama hivyo amefariki. Kwa hiyo alianza kuumwa ndo akafariki, tukabaki na baba.
Kwa huenda baba yako anafahamu siri ya mdogo ya dada yako.
Ndiyo bila shaka, maana baba na dada zinaiva muda wote.
Wanasemaga katika familia lazima tu mmoja aive na mtu mwingine, mmoja aive labda baba au mama yake. Kwa hiyo huenda labda dadako na babako wanaelewana vizuri.
Ndiyo kabisa, baba na dada wanaelewana vizuri tena vizuri sana, maana hata kipindi kile ambapo nilikuwa kwa dada kule walikuwa wanawasiliana, unaona kabisa baba kanipigia. Wanaongea, muda mwingine wanaweza akatoka anasema labda anaenda kukutana na baba na vitu kama hivyo, ingawa tulikuwa hatujui wanakutana wapi, wana mazungumzo gani hivyo.
Okay. Sawa. Hujai mtilia shaka dadako baada ya kufika kwenye nyumba yake ukaona kabisa utajiri aliokuwa nao huyu dada? Aisee, labda una walakini huu.
Mimi sijawahi kumtilia shaka, ila binafsi nilikuwa naona tu wivu, na mimi nilitamani, nilikuwa na ule wivu wa maendeleo, nikatamani na mimi kuwa kama yeye, ingawa nyuma sikujua kama mwenzangu ametumia kitu gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kuwa kama yeye. Ndio.
Tamani kuwa kama dada.
Sana, maana sio poa.
Hakuna mtu ambaye atamani kuwa tajiri.
Hakuna mtu ambaye atamani, wote tunatamani tuwe matajiri, tujulikane, hivyo yani.
Okay. Wanasemaga kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na pesa, lakini sasa watu wanatafuta hawazipati zile pesa ambazo wanatamani kuwa nazo.
Ni kweli hakuna mtu ambaye anatamani kuwa na pesa, ingawa watu wanatafuta, wanajitahidi, wengine wanasoma, ajira hakuna. Kwa hiyo kila mtu anapita kwa njia yake. Pengine labda na marafiki labda aliokutana nao wamemshawishi, huwezi kujua, au baba mwenyewe labda na dada wamekaa chini wamefikiria hali ngumu sana, tufanye hivi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatamani kuwa maskini siku zote. Kila mtu anatamani afanikiwe.
Okay.
Ndio.
Dada yako anasema kwamba kilichomchukiza zaidi hadi akafika hapa ambapo amefika, kuchukua uamuzi mgumu wa kwenda kwa mganga kwa ajili tu ya kupata pesa, ni kwamba alitafuta kazi hakupata, na kila akiwasiliana na watu tofauti tofauti, naambia wewe huwezi kupata kazi, labda tu uende kadange, labda ufanye nini na nini, na ukiangalia kwa mtu wa kawaida, ukimwambia nenda kadange, mwanamke ambaye anajielewa hawezi kufanya hicho kitu. Lakini hiki ambacho amekifanya ni kwamba ni kutokana na hasira alizokuwa nazo kwamba siwezi kufanya kazi tofauti ambayo inakuwa labda ni haramu, lakini pia watu wanasema kwamba hiki ambacho anakifanya huenda labda ni cha kishetani zaidi.
Kwa upande wa dada mimi naweza nikasema alichoka dharau. Unajua ukiwa unakaa eneo labda watu wanawadharau sana, ile familia ile kwao, naye mwenyewe alichoka. Pengine naweza nikasema ni dharau, alichoka. Mara kila ukikaa familia ya mzee Musa amefanya hivi na hivi, familia ya mzee Musa sio amefanya hivi na hivi. Binafsi hata kwa upande wangu nilikuwa najisikia vibaya, na ndio maana dada akaamua kufanya kitu kama kile. Ila kwa mimi naona hakina madhara kwa sababu hajamuua mtu yoyote.
Naishi mambo yanaenda.
Na mambo yanaenda kabisa. Labda kidogo, labda ingekuwa hata labda madhara, labda mtoe babako, mtoe mama hapo kidogo ingeleta shida. Lakini hajamuua mtu yoyote, anakaa naye nyoka wake mwenyewe, anajua mwenyewe na maisha yake. Ndio.
Ule nyoka wewe unaweza kumshika?
Mimi binafsi siwezi, ila kwa sababu ni dadangu anaweza akanifundisha nikamshika.
Unashika?
Ndio.
Uogopi?
Siogopi, naogopa tu kidogo.
Toka makuzi yako uliwahi kutana na nyoka live?
Nyoka nishakutana naye, nilikimbia sana kwa kweli. Ndio.
Okay. Na ilikuwa wapi na ilikuwa muda gani?
Ilikuwa ndo natoka shule. Sasa nikawa narudi njiani ndo nikakutana naye siku hizo. Yani siku ile sikuenda kabisa shule. Maana nirudi nyumbani nikawa naogopa, nikahisi labda nikipita tu ile njia pengine labda kajificha.
Ngajificha.
Kwa hiyo sikuenda kabisa na shule siku hiyo.
Okay. Kwa hiyo baada tu ya kumuona nyoka njiani ukaamua kurudi shuleni kabisa. Siende shule.
Yani nilirudi na kesho yake nilivyoenda shule, vipi kwa nini ukwenda shule? Bwana mwalimu, jana nilikutana na nyoka. Wenzangu wote walinicheka, wakaona naye huyu naye huyu kashavurugwa sasa hivi.
Okay. Sawa. Lakini sasa hivi ukiambiwa bwana umshike nyoka, huyu nyoka atakuwa anakupa pesa, ukilala naye tu fresh, upo tayari?
Mimi kwa sasa hivi nipo tayari, kama dada kaweza, mimi nani nisiweze? Naweza nikawa nipo tayari.
Mambo yenyewe pesa.
Mambo yenyewe hela ndugu yangu, utaishije mjini? Ina maana nitarudi tena nyuma, nitaanza kudhalilika kama mwanzo. Sio kweli. Bora nipite tu kushoto nijue nafanyaje.
Okay. Unahisi hicho kitu ambacho dada yako anakifanya, jamii itakuwa inamchukulia vipi?
Kwa upande wa jamii wanaweza wakamfikiria vibaya, labda mshirikina, imani potofu, kila mtu anaongea lake. Lakini kwa upande wangu